Sana ndugu mtangazaji, kwa kweli swala la mwalimu aliyowafungia watoto kwenye kabati, kama mimi nafikiri na Watanzania wengine hawajapendezwa. Kwanza niseme huyo mwalimu hana hofu ya Mungu, maana kama ana hofu ya Mungu asingeweza kumfungia mtoto au watoto kwenye kabati, na sijajua hiyo taaluma yake ya walimu aliipata wapi, kwa kuwa anajua kabisa kabati halina hewa, haingii hewa mle. Kwa hiyo hata huyo aliyepona ni bahati ya Mungu tu, lakini mtu mzima anamfungia mtoto kwenye kabati mpaka anasababisha kifo, aelewe kwamba amefanya ukatili wa hali ya juu. Mimi naomba tu serikali, kwa kweli vitendo hivi vya ukatili vinazidi kushamiri, ni kana kwamba serikali haipo au sheria haipo. Tusifumbie macho vitu kama hivi, wala tusitafute rushwa ya aina yoyote kwenye mambo kama haya. Mimi nasema mimi mwenyewe nalaani kwa kabisa kabisa, kama kwanza ni mwanamke ambaye ndo mwenye mzazi wa huyo mtoto au mjukuu wangu kwamba amefanyiwa kitendo cha ukatili, na mimi pia ni rafiki wa haki elimu kwa watoto. Kwa hiyo sijapendezwa, lakini pia hata asasi yangu ya Sauti ya Mama Afrika haijapendezwa. Tunalaani vikali, naomba ichukuliwe hatua na ikiwezekana hatua zitakazochukuliwa zitangazwe kama wanavyotangazwa mafisadi, ili tujue kabisa serikali imechukua hatua gani.